أحمد ومحمد بهديه نتعبد، يا ربي صل عليه ما الطير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji popote mlipo wa ZMTV, leo hii katika kipindi chetu hichi cha ukumbi wa mawaidha, leo hii tutawaletea tutazungumzia katika mawaidha yetu kipindi katika mada inazungumzia kuhusu ridhaa ya watu wote. Ridhaa ya watu wote ni kitu ambacho hakijafikiwa na mitume wala na maulamaa wala mashekhe, kwa sababu ni kitu ambacho si rahisi kwa binadamu kuweza kupata ridhaa ya watu wote, kwa sababu ikiwa kama ridhaa ya watu wote hakuipata mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aloumba pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni kiumbe ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata kumkosea mtu wala hakupata kumtukana mtu, lakini hakupata ridhaa ya watu wote. Kuna watu ambaye walikuwa wakimchukia na kuna watu ambao walikuwa wakimpenda, na ukitazama kimujibu wa population ya watu ambao walikuwa wakimpenda na walikuwa wakimchukia, utakuta katika hii dunia ni wengi sana ambao wanamchukia kuliko wale ambao wanaompenda. Hata mwenye Allah subhanahu wa ta'ala alotuumba na akatupa riski na akatupa kila unachokijua wewe alichokiumba ulimwenguni akatupa yeye mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine akawapa utajiri, kuna wengine akawapa kila aina ya fani unaijua basi, lakini kuna bado stili kuna watu wengi sana ambao wanamchukia Allah subhanahu wa ta'ala na wanakwenda kinyume na maagizo yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usijitegemee binadamu kuwa wewe utafanya mema au utafanya jambo lolote lile ambalo ukasema kuwa hili litawaridhisha watu wote. Kuna ambalo litakalowapendeza watu wengi pengine wakati mwingine katika sehemu ile uliyopo, na kuna wengi vile vile ambalo litakalowachukia. Hata wewe unagawa pesa kumgaia kila mtu mkononi, unamgaia kila mtu mkononi, kila anopita unamgaia pesa, kila unompita unamgaia pesa, basi uhakikishe kuna watu lazima watakao kusema au watakao kuwa hawakuridhika na swala lile. Wengine watakwambia wewe unajionesha, wengine watakwambia wewe labda unajifanya ili watu wakuone, ili kwa kuwa una pesa nyingi. Yaani mradi utapata watu ambao lazima watasema. Kwa hivyo hili suala la kusema hili watu wasilitie maanani, kuzungumzia kwa fulani anasema hivi au kula au fulani kasema hivi. Binadamu hawachi kusema kwa sababu ameumbwa hivyo na yeye mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti kama ingelitaka asiseme asingemuumba na mdomo, lakini kamuumba na mdomo, na mdomo huo anautumia kama alivyoumbiwa. Kwa hivyo binadamu yoyote au mtu yoyote asishughulike sana na kuhusu kusemwa na watu, na muhimu kwake yeye ni kujitahidi akapata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote jitahidi kila wakati kupata ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, usitegemee kupata ridhaa ya watu, kwa sababu ikiwa watu wote wa ulimwengu mzima, ikiwa kama kuna mabaya unataka wakukinge yasikupate, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa jambo lile kalikadiria likufike, litakufika tu. Na ikiwa hata watu wa ulimwengu mzima wakiwa wamekukadiria kwa kitu kile usikipate, basi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kudra yake kakukadiria kitu kile ukipate, utakipata tu. Kwa hivyo muhimu la kujitekeleza binadamu na la kuzingatia zaidi ni kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mjuzi na yeye ndio mweza wa kila kitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakutakieni tena katika kipindi chetu chochote tutakachokuja kuendelea katika kipindi chetu hichi cha ukumbi wa mawaidha kutoka ZMTV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.